Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Na ndugu watazamaji wa Global TV Online, tuko maeneo ya Kimara Stop Over ambapo imedaiwa kwamba kuna watu walikuwa wamekunywa pombe aina ya gongo iliyochanganywa na vitu kadhaa ikiwemo pesa za zamani, spiriti, jeep na vitu vingine vingine. Na baada ya kunywa kile pombe, wengine wakapofuka macho na wengine kufariki dunia. Sasa hapa tunaye mtu mmoja ambaye yeye alinusurika katika tukio hilo. Hebu kwanza tutajie jina lake, anaitwa nani, na tuelezee nini kilitokea mpaka yakanusurika wenzake wakafa.
Wanaongea naye
Naam kaka, unaitwa nani jina lako?
Yusuf Mohamed.
Hebu tuelezee ilikuwaje jana mpaka wewe ukanusurika wenzako wakafa?
Mimi nilikuja asubuhi kusalimia, nikala supu yangu nikaondoka. Baada ya kwenye saa 5 nakuja hapa nakuta kilio, naambiwa wenzio wamekufa ya asubuhi wamekufa.
Saa 5 ya asubuhi. Aha.
Baadaye tena nikazungukia, naambiwa ona wengine tena wamekufa huko juu, wengine huko King'ongo huko.
Juu wapi huko? Aha.
Kuna wengine tena anatembea tu naye kadondoka, wengine tena wakapata kunywa maziwa pale Stop Over hapo barabarani.
Ndio. Kwa hiyo wewe ulikuwa hujagusa hata kidogo.
Ilikuwa siku hiyo mimi bado sijagusa kwanza busti ile.
Lakini na wewe ilikuwa ndio sehemu yako ya starehe hapa.
Hiyo hiyo ni sawa kabisa. Na mimi nilikuwa nagonga chibuku wa mchuku kwa moni gongo, mimi nilikuwa napiga tu.
Kwa hiyo mama muuzaji anaitwa nani?
Si nitamkutajia dada hapo, dada anauza huyo.
Aha, dada anaitwa nani mama muuzaji?
Anaitwa Mama Anoza.
Hapo malizana.
Mama?
Anoza.
Ah, Mama Anoza.
Ndio.
Aha. Kwa hiyo Mama Anoza alikuwa ndio alichanganya mambo katika upishi.
Hapana, inavyosemekana kwamba yule mama ndio kawaida yake kuuza kinywaji kama hicho. Yule mama na kawaida ya kwenda kuchukua lita 5, akija anauzia wateja wake, wanaondoka.
Ndio. Ndio.
Yaani hii ni kwamba huu mchanganyiko toka unakotoka.
Aha.
Ndio jinsi ilivyo, kwa sababu asubuhi tukio hili limetokea, sisi tukashtuka tukasema labda huyu mama ndo makemiko yote ndio, lakini kadiri siku zinavyozidi kwenda tunaambiwa mwingine yupo Mbezi, mwingine kaanguka sijui King'ongo.
Ndio. Aha, kwa hiyo King'ongo huko hao walikunywa kwa mtu mwingine, sio kwa mama huyu hapa.
Hao ni kwa mtu mwingine, sio kwa mama huyu Anoza.
Aha. Sawa, sasa baba, pengine kwa eneo hili hapa ni watu wangapi ambao wamefariki?
Kwa mimi kwa haraka haraka, kwa sababu mpaka inafika majira saa 5 ndugu yetu Mayaya ametufia tukiwa tuko naye pale Kimara hospitali.
Ambao umewasikia wewe?
Mida ya usiku tukapeleka baadhi ya watu ambao ni wanne nao wamepoteza maisha. Mpaka sasa hivi mimi takriban ninao watu 6 ambao ninawafahamu na nishawahi kupiga nao story na ni marafiki zangu.
Aha. Sasa baba, pengine mzigo huu unafikiri huko wanakochukua wanachukua kwa nani? Maana unaitwa mzigo.
Na kwa kweli mimi sifahamu. Ndio.
Aha, si kwamba kuna mtu ambaye anawaletea wewe mfahamu.
Mtu ambaye analeta huo mzigo hatufahamu.
Aha. Sasa kaka, labda pengine utuelezee kwamba unalichukuliaje tukio hilo,
Ndio kama hilo lishatokea.
labda umejifunza nini pengine kutokana na unywaji wa pombe hiyo na hili limeshatokea.
Sasa hivi nakunywa mbege chibuku. Gongo, wauzaji wote ndio kufa hivyo.
Aha.
Tutafanyaje?
Da, kaka pole sana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu bado ananiweka uhai kabisa.
Vipi leo huja boost toka asubuhi?
Sijabusti bado, hamna kitu. Wauzaji washakufa.
Aha. Aha. Unajisikiaje pengine baada ya kukosa hiyo?
Namshukuru Mungu kwa sababu mpaka sasa hizi kwanza na matatizo mguu wangu hapa nipata ajali jana, toroli langu unaona ulivyo.
Na. Aha, da. Kaka pole sana.
Unaona? Kwa hiyo hapa hata kubusti toroli langu lenyewe ndio limenikata lile chuma lile stendi yangu ile.
Ndio. Ulifanya nini tena kwenye mguu hapa? Au ulikuwa unaendesha huku ukiwa umeshapasha tayari?
Hamna.
Aha. Basi kaka, asante, nakutakia kazi njema.
Asanteni jamaa.
Okay. Na ndugu watazamaji wa Global TV, hapa tunaye dada ambaye anasema kwamba anawafahamu baadhi ya watu waliokufa na anakaa kabisa eneo la jirani kabisa na eneo la tukio lilipotokea. Hebu kwanza dada jitambulishe jina lake na tuelezee tukio hili anavyolifahamu.
Naitwa Zaina Twaha, ni mkazi wa eneo la Stop Over. Tukio ninalofahamu ni kwamba watu waliokufa ni watu ambao kila siku
Aha.
wanatumia hichi kitu. Sasa siku ya jana ilitokea kama tu bahati mbaya kwamba ni matokeo, yani ndio jinsi ilivyotokea.
Ndio. Ah.
Ila kila siku ndio wanakuja kupata wenyewe cha kwao wanaondoka.
Kwa hiyo unasema kwamba msambazaji huyu alisambaza sehemu mbalimbali, sio kwa mama huyu peke yake.
Hapana, sio kwa mama huyu peke yake, ni sehemu tofauti tofauti.
Aha. Aha.
Ndio.
Okay. Na ndugu watazamaji wa Global TV Online, hapa tuko naye kijana wa Kimasai ambaye anaitwa Jacobo Shayo. Jacob Shayo katika tukio hili Yeye limemgusa kinamna fulani kwa sababu baba yake mdogo naye alikunywa pombe hiyo aina ya gongo akazurika na hatimaye kufariki. Sasa labda pengine Jacob, naomba tuelezee hilo tukio lilikuwaje, labda ulivyosikia wewe kwamba baba yako mdogo alikufa vipi yani? Jacob, tuelezea kidogo.
Haya, mimi nilikuwa nafanya kazi Mbagala, nikapigiwa simu kwamba njoo babako mdogo amefariki huko. Nilipokuja nikamkuta ameshapelekwa mochwari.
Aha, ulisikia labda amefariki kwa kufanya nini?
Nimekunywa pombe, akaja kazini kwake, nilipokuja akaitiwa chakula kwa sababu kazi anapofanya na analishwa na bosi wake.
Aha, alikuwa
Akaitwa bosi yake akaenda kumuita kwamba ampe chakula, akakuta ameshafariki.
aha, labda jina lake anaitwa nani baba yako mdogo?
Babangu mdogo anaitwa
Lucas nani?
Lucas Mbaula.
Ah, Lucas Mbaula eh. Okay, labda pia taratibu za mazishi zikoje kwa huyu babako mdogo?
Taratibu ya mazishi ilikuwa tunachangisha mchango ili tumsafirishe tumpeleke nyumbani tukamzike na akaone na watoto zake.
Aha, ni mkoa gani labda pengine mnatarajia kupeleka?
Mkoa wa Tanga.
Aha, mnatarajia kumzika Tanga. Okay, kaka, tunakupa pole sana.
Asante.
Ah. Na ndugu watazamaji wa Global TV Online, hapa tuko kwenye msiba mwingine wa waathirika wa kunywa pombe haramu aina ya gongo. Yeye anaitwa Muhammad Ramadhani Barewa. Hapa tuko na ndugu yake, labda atajitambulisha jina lake na atatuelezea msiba huu labda uliusikia vipi kwa ndugu yake.
Na mimi naitwa Yusufu Ramadhani, ni mdogo wa marehemu Balewa Mohamed Ramadhani au Balewa.
Ndio.
Na
Labda pengine taarifa hizo ulizisikiaje?
taarifa hizo mimi nilikuwa juzi, nilikuwa Dodoma, nilipigiwa simu na kakaangu ambaye Matijo Ramadhani akiwa amepewa taarifa kwamba kuna kaka yetu Mohamed amepata mshtuko fulani hivi, anakuwa haoni macho. Akamchukua akaenda kumfuata ili ampeleke hospitali, ndo akanipigia simu tukanawasiliana juzi saa 5 hivi.
Alikwambia labda haoni macho, sababu kubwa ilikuwa ni nini?
Aliniambia wamekunywa pombe, ila hakuniambia ni kwa tatizo lilikuwa nini.
Aha.
Yani
Ehe, na baada ya hapo akawa amefariki.
baada hapo alimchukua kumpeleka polisi Kimara polisi kupata PFA. Baadaye akampeleka moja kwa moja hadi hospitali ya Kimara, akapewa transfer ende Mwananyamala. Mwananyamala akaambia akapewa transfer tena kupelekwa ampeleke Muhimbili. Lakini bahati mbaya hakufanya hivyo, alikuwa amekwama hela na mimi hela nilomtumia ilikuwa ndogo. Ikabidi arudi naye moja kwa moja huku nyumbani ambapo alikuwa anakaa. Baadaye saa 8 akanipigia simu amezidiwa, amefariki.
Sasa labda pengine mpango wa mazishi ukoje?
Mpango wa mazishi ni inategemea sasa hivi hapo kwenye mpango wa postmortem, maiti zote zimeambiwa zisizike kwanza, zinafanywa uchunguzi wa postmortem ili kupata majibu nini kimewaua na
Aha. Na baada ya kupata mwili pengine mnatarajia kuzika hapa hapa Dar es Salaam?
baada ya kupata mwili tunatarajia kuzika hapa hapa Dar es Salaam, hapa hapa Stop Over kwa Kapinga.
Asante kakaangu, pole sana.
Asante sana, shukuru.
Okay. Na ndugu watazamaji wa Global TV Online, sasa tumeingia kwenye ofisi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kimara Stop Over, lakini tumemkuta mjumbe wa hii ofisi. Labda atajitambulisha jina lake ni nani na majukumu yake ni yapi katika hii ofisi.
Ya, naitwa Godfrey Misana, ni mjumbe wa serikali ya mtaa.
Ndio sasa Bwana Godfrey, kuna tukio limetokea kubwa la watu kadhaa kufariki kwa kunywa pombe haramu aina ya gongo katika mtaa wako. Labda pengine unaweza ukalielezea vipi hili tukio?
Ya, ni kweli tukio limetokea ndani ya mtaa wetu. Kuna wananchi takribani 8 wameweza kupata umauti kwa kunywa hiyo pombe inayosadikika kuwa ni ya gongo. Wamefariki mpaka sasa hivi wanaume ni 7, mwanamke mmoja.
Aha, labda pengine hiyo gongo waliinywa sehemu gani labda mlivyosikia nyinyi? Je, kuna vibanda vya gongo vingi sana katika mtaa wako bwana mjumbe?
Vibanda vya gongo kimsingi hakuna, ila wanauza katika manyumba yao na kwa siri. Huwezi kujua kama ni gongo yenyewe kwa sababu wanaiuzia kwenye nyumba zao, mpaka kujua ni kazi kubwa sana.
Aha. Sasa tukio limeshatokea na madhara yameshatokea. Labda sijui pengine Una mpango gani wa kusafisha mtaa wako katika hili?
Mpango tulionao tulikuwa kusha kusafisha. Kuna vilabu ambavyo vingi tumeshavifungia na vyote ukiangalia katika mtaa wetu vilabu vingi vimeshafungwa na operation imefanyika kubwa ya kuvifunga. Kazi kubwa ilizobaki sasa ni kubaini hao watu ambao wamebomolewa nyumba zao, wengi wako kwenye magofu huko wanauza hizi pombe. Lakini napo tunatoa wito kwa TANROADS wanaobomoa waangalie hizi nyumba ambazo hawajazimalizia kubomoa waweze kuzibomoa au wafanye utaratibu wa watu kuweza kuondoka, kwa sababu ukiangalia wengi bado wako kwenye hizo hifadhi za barabara, wamejenga mabati, wanafanya hizo biashara.
Aha. Labda pengine unalizungumziaje tukio kama hili? Pengine limesha kutokea tukio baya kama hili mtaani kwako?
Kwa historia ya nyuma huko wanasema lilishatokea tukio kama hili, walishafariki watu 19 zamani, miaka kama wanasema 2002 lilishatokea tukio kama hili. Sasa na hili ni eneo hili la Stopover lilishawahi kutokea mwaka 2012.
Maeneo haya ya mtaa wako? Aha. Je, mmeshasikia tetesi kwamba labda pengine pombe hii inapikwa wapi haswa kwenye chimbo lake?
Tetesi bado jeshi la polisi ndo wanafanya upelelezi na walishachukua hiyo sampuli ya hiyo pombe, nadhani kupeleka kwa mkemia ni kujua, lakini swala liko mikononi mwao wao kuchunguza na kupeleleza ni wapi wanapotengeneza hii pombe.
Asante bwana mjumbe.
Haya.
Na ndugu watazamaji wa Global TV, huyu alikuwa ni mmoja kati ya wajumbe wa serikali ya mtaa wa Kimara Stop Over. Nikiripoti kutoka hapa Kimara Stop Over, naitwa Richard Bukosi wa Global TV Online.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 5065, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.